David Charles Luhende yuko pale na Ali Ramadhan, nafasi kwa Kagera Sugar, mpira kwa kambani. Bao la kwanza anakwenda kuandika Kagera Sugar. Yusuf Mhilu anakwenda kuwaduaza wana Ruangwa, wana Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Huwezi kuamini, lakini lazima uamini. Bao la kwanza wanakwenda kuandika Kagera Sugar. Mpira faulu ambao umepigwa na Ali Ramadhan ulikwenda kama kuwachanganya hivi ama kuleta sintofahamu kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana, na alichofanya Yusuf Mhilu ni kwenda kuweka ama kutikisa zile net kule juu katika lango la Namungo. Wanatangulia Kagera Sugar. Maxime akiwa bado anatoa darasa kwa wachezaji wa akiba kwa upande wa Kagera Sugar.
Kufunga ni tabia, kufunga ni ujuzi. Yusuf Mhilu amejiweka kwenye nafasi vizuri kabisa, mpira mrefu ule ambao ulipigwa na Ali Ramadhani Kagawa, wakidhani kama unaenda kutoka hivi. Jonathan Naima anakauma engo, lakini alikoupiga ulikuwa ni mbali sana, asingeweza kuufikia. Kati ya Namungo na Mwadui
Haya, Luka nafasi tena kwa Namungo, anapoteza nafasi nyingine, wanaweka kambani Namungo. Bao la kwanza na ambalo anasawazisha Namungo. Unaweza kusema ule mzimu ulikuwa bado hujatoka katika lango la Kagera Sugar. Hashim Manyanya, mashabiki wa Ruangwa, mashabiki wa Namungo sasa wamesimama, anakwenda ku level scoreboard Hashim Manyanya. Namungo
ni Lucas Kikoti, baada ya kusema kwamba atengenezi nafasi, ni kama alinisikia hivi. Makosa ya Ali Mtoni Sonso pamoja na Hassan Isiaka, outer pass nzuri kabisa ndani ya sita. Hashim Manyanya anatega kifua tu. David Charles Luhende marking aliyoifanya amekaba nyuma ya mtu. Hashim Manyanya baada ya mpira kuwa umempita golikipa, anatega kifua na anawaandikia Namungo goli la kusawazisha. Anawafunga Kagera Sugar tena hapa kama alivyofanya msimu uliopita.
jaribu kusogea sasa, Sei Nzigamasabo katika eneo la hatari, Namungo nafasi, Bigirimana Blaise, bao la pili kwa Namungo. Bigirimana Blaise, mani jitihada wajada, amejitahidi kweli kweli Bigirimana Blaise. Sasa anakwenda kumtesa mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Ruangwa imeamka, Ruangwa imesimama tena.
Takuinua ni Burundi tu Burundi, ndicho kilichotokea. Pasi nzuri ya Steven Nzigamasabo kutokea upande wa kushoto mwa uwanja. Bigirimana Blaise akampa konga David Charles Luhende. Turning nzuri na shooting ability ya kiwango cha juu kabisa. Mpira ule Ramadhani Chalamanda ameutazama tu, umeenda kukaa katika kamba. Bao la pili kwa Namungo kwenye mchezo huu na ni bao lake la tatu msimu huu, akiongoza kinara wa mabao kwa timu hii.